Mapenzi ya jinsia moja, wanaume kwa wanaume, mapenzi ya jinsia moja. Ninataka nikwambie, ni chukizo kubwa kwa Mungu, ni chukizo kubwa kwa Mungu. Hakika usipobadilika ndugu yangu, ewe mwanamama unanisikia, ewe dada unanisikia, maana dunia hiyo unaiona inakuelekea. Usipobadilika, hata familia yetu tulionayo tunapata shida. Upo mdada ambaye hata ufikirii kwamba hatima maisha yako itakuwa nini. Ninakuomba ndugu yangu, tafadhali, umesikia maneno mengi sana, nimesema maneno mengi sana. Ninakuomba, tupo tayari kufanya maombi, tupo tayari kufanya maombi na wewe. Ukisema upo yangu, weza kusogea mahali hapa, piga hatua moja mbili, sogea mahali hapa, njoo pokea muujiza wako. Yesu anakupenda. Ninajua mama unasema kabisa kwamba ni kweli mhubiri umesema, lakini sasa na wewe ndugu yangu, sogea tuombe na wewe. Unakwenda sasa kutoka kwenye vifungo. Yesu anakwenda kutoka kwenye vifungo, nayo mateso unaopata, mateso mbalimbali na magonjwa mbalimbali unayopitia, nikwambia anakwenda kukoma jioni ya leo. Wewe kwamba sasa anakwenda kumaliza matatizo yako, lakini unafanya moyo wako kuwa mgumu. Nataka nikwambie ndugu yangu, hakika shetani ndio anajipanga kwenda kukukandamiza na kukumaliza. Ninaomba ndugu yangu, tafadhali uweze kusogea. Sogea tukaombe na wewe. Sogea tukaombe na wewe. Sogea tukaombe na wewe. Nafsi yako unashuhudiwa. Lipo jambo kubwa sana ndani ya nafsi yako. Upo kwenye vifungo mbalimbali ambavyo Mungu atakwenda kutoa jioni ya leo. Ninakuomba uweze kusogea tu ndugu yangu. Ninakuomba, ninajua upo na matatizo mbalimbali, lakini ninataka nikwambie jioni ya leo kwamba sehemu uliyochagua ni sehemu sahihi, upo sehemu sahihi, maana Mungu amekuona, maana jicho la Mungu linaona kila mahali. Hakika mizigo yako yote ambayo upo nayo ndani ya mwili wako, mizigo yako yote ambayo upo nayo ndani ya nafsi yako, mizigo yako yote ambayo upo nayo ndani ya moyo wako, unakwenda kuitoa jioni ya leo. Tafadhali.